Sawa bana, baada ya muda mfupi tu taarifa ya bodi ya ligi kutoka, sisi bana imebidi tuingie chimbo, kwa maana kwamba imebidi tuingie mtaani sasa, na bahati nzuri nimekutana na mchungaji wa Simba. Sasa huyu bwana yeye atakuja hapa azungumze. Klabu ya Simba imepigwa faini ya shilingi milioni 10 na bodi ya ligi. Sasa hii ni marejeo ama ile review ya kikao cha kamati ya saa 72 kwenye matukio ya ligi, mechi hizo ambazo zimepita. Mashabiki wa Simba wanatuhumiwa zile chupa zile kurusha uwanjani na kurushia wachezaji, waamuzi na vitu kama hivyo. Utamsikiliza hapa mchungaji wa Simba, lakini mchungaji anataka pia tazungumza. Djigui Diarra ambaye ni mlinda mlango namba 1 wa klabu ya Young Africans amefungiwa michezo mitatu, lakini amepigwa faini shilingi milioni 4. Kwa maelezo pale kwenye barua ya bodi ya ligi, milioni 2 ni kwenye mchezo wa kutaka kwenda kumvamia mwamuzi, lakini milioni 2 kama imeeleza pale kwenye taarifa ya bodi ya ligi ni kwa kosa la kuonyesha kidole, imetajwa kuonyesha kidole cha kati, ndio taarifa ilivyoeleza. Sasa mimi naitwa Rashid Kasim na kukaribisha kwenye mazungumzo yangu na mchungaji wa Simba. Mzee, karibu hapa tuzungumze. Taarifa imetoka hii, tazama kamera, taarifa imetoka,
Wewe unasema unaitwa nani?
Umeiona? Mimi naitwa Rashid Kasim.
Rashid Kasim, unavyonitaja kwa mbwembwe rafiki yangu.
Rashid Rashid Kasim.
Unanitaja kwa mbwembwe sana.
Bana, kwa hiyo mnapigwa faini milioni 10 mnasababishia club.
Kwanza hiyo ya Diarra hiyo, sasa hiyo sio sawa. Ya Diarra haijakaa sawa. Uwezo ukampiga nyundo tatu. Yule atakuwa aende nyundo 6. Umeona bwana? Miezi 6 vyote kwa pamoja.
Du! Yaani wewe, yani maana kwamba adhabu ni ndogo.
Mimi sijaelewa kwa kweli. Hata kuzungumzia naona tabu.
Na, sawa. Sasa ili mtu akuelewe tuzungumze taratibu, tufafanue hapa.
Kwa step sasa. Adhabu ni ndogo. Eti mtu anafungua mechi tatu. Mtu kule anafungua mechi tatu, anafungua mechi tatu. Mechi tatu sawa sawa, yani si adhabu ndogo sana.
Atakosa mchezo wa
Ngoja kwanza. Kidole cha kati miezi 6. Si umeelewa? Sasa mtu mwingine naye atarudia ataweka kidole cha kati akijua miezi 3. Na mwingine ataenda kumgasi mwamuzi kwa sababu sijua ni miezi 3. Kumgasi mwamuzi ni miezi 3. Si umeelewa? Kidole cha kati miezi 3. Si umeelewa?
yani Diarra akosekana uwanjani mpaka mwishoni mwa mpaka
Ligi mpaka ishe. Sasa mechi tatu wame adhabu gani?
atakosa mchezo wa Yanga na Tanzania Prisons, atakosa mchezo dhidi ya Pamba na dhidi ya TMA.
Bwana wewe usinichoshe bwana. Bwana wewe unanichosha bwana. Diarra rafiki yangu mechi tatu sasa adhabu gani? Adhabu ilikuwa miezi 6. Kwa hiyo mechi inayofuata mtu mwingine anataka kidole cha kati. Mechi inayofika mwingine atamkwida mwamuzi. Tuone watatoa adhabu hiyo hiyo ya mechi tatu. Hapana, mechi tatu hapana, hazistahili. Kama kuna uwezekano kukata rufaa inabidi kata rufaa. Yule anataka aende miezi 6, nyundo miezi 6.
Bana, kuna mzee wangu amesimama pembeni hapa anakusikiza madini hayo. Kwa hiyo msije tu mkasema Simba mnakata rufaa.
Mimi narudia tena. Miezi 3 kwa Diarra ni kosa, si, yani kama hajapewa adhabu.
Mechi tatu bwana.
Mechi tatu si kama hajapewa adhabu tu. Sasa mechi tatu za nini? Narudia tena. Kutaka kumpiga mwamuzi. Kutaka kumpiga mwamuzi. Pili, kuonyesha kidole cha kati. Tatu, kufanya vurugu uwanjani, kwa sababu zile vurugu uwanjani.
Mchungaji, twende taratibu. Diarra alitaka kumpiga mwamuzi.
Sasa nifuatia nini pale? Kumgasi kule nataka kumfanya nini? Sikumpiga. Mpaka tunamwamulia pale nataka kumfanya nini? Mpaka Mwamnyeto anambeba anamtoa pale kufanya nini? Nataka kumpiga mwamuzi.
Watu wa Yanga wanasema alikwenda kumuelekeza.
Kumuelekeza ni kuelekeza, watu wanaelekezaga vile. Alafu goli la Simba lilivyofungwa siku ile alifanya hivyo hivyo, alimfuata mwamuzi kule. Na sasa nashangaa akupewa adhabu. Sasa tuseme hivi, hizi adhabu zinaangalia na watu. Hizi adhabu zinaangalia sura za watu. Tunabidi tukate rufaa apate nyundo 6 kwa vitu alivyofanya. Huwezi ukatoa matusi mbele ya halaiki ya watu afu ukampiga mtu miezi 3, mechi tatu. Pili, ukataka kumpiga mwamuzi eti mechi tatu eti na milioni 4. Yaani kosa lake sasa ile la kina nani? La kina mwalimu kufungua mechi tatu ndio kosa lake liko sawa. Hata ukilinganisha makosa yako sawa kweli? Labda ametumia ile kanuni kwamba kwa Mungu dhambi zote sawa. Labda hiyo. Kwa sababu ya mwalimu na ya huyu ni vitu viwili tofauti. Huyu kataka kumpiga mwamuzi mpaka watu wakamgombelezea. Ina maana sasa kumgombelezea mwamuzi alikuwa ashapigwa siku nyingi.
Pili, matusi mbele za watu hadharani. Kwa hiyo sisi tulisubiria hapa ni miezi 6 ligi ya chezi. Tunashangaa eti mechi 3. Hiyo sio sawa.
Labda samani bwana,
Na sijajua taratibu za kukata rufaa zikoje.
wakati tunaendelea na mazungumzo, Ally Kamwe aliulizwa jana kama sio juzi kuhusu hilo tukio la Diarra na hicho kidole. Yeye alisema kwamba hakuwaonyesha Diarra kile kidole waandishi wa habari kama ilivyotafsiriwa. Ally Kamwe akasema kuna wapuuzi wachache ambao walikuwa wanamzomea wakati anashuka kutoka uwanjani.
Yaani hivyo iko hivi. Na nyinyi waandishi wa habari wengine si Yanga, kwa hiyo nyinyi mnaona sawa. Mimi sinajua hayo mambo. Hii michezo mnaocheza hata nyinyi waandishi wa habari wengi sana nyinyi ni Yanga. Ndio maana ile tukio mnaona kawaida.
Sisi tumeingiaje sasa?
Shughuli sasa mimi nakueleza sasa, nakwambia. Nakwambia hivi. Ile shughuli ingekuwa imeifanya Simba. Kipa wa Simba kapiga dole la kati. Kipa wa Simba akataka kumpiga mwamuzi. Hapo ungeshangaa miezi 6 na milioni 4, mbona bana, na faini za kutosha. Unanielewa lakini?
Tuko pamoja?
Hii ya miezi mechi 3. Kama kuna kanuni ya kukata rufaa, kama kuna design ya kukata, inabidi nitaulizia kanuni zikoje, niende nikakate rufaa, haiwezekani. Mechi 3. Kosa lake sasa na ile la mwalimu ya kipindi kile. Mechi 3 eti Diarra mechi 3. Dole la kati kumpiga mwamuzi. Mpaka watu wanamgombelezea. Anatoka huyo anamgombelezea, huyo anatoka kumgombelezea atakumpiga mwamuzi. Eti mechi 3. Hiyo iko sawa. Mimi hiyo nasema hivi. Kuna makosa yanafanyika, alafu kuna adhabu zingine zinatolewa. Ukitoa adhabu unasema naam, hii ni adhabu. Na haya kwa sababu ni upande wa Yanga ndio maana yote yametokea haya. Simba hapa angepigwa nyundo, ya nyundo miezi 6 bila kukanyaga hata kwenye hii mechi mpaka ligi inaisha.
Ukisema kwa sababu wao ni Yanga, ni kwani kina Yanga wao kina nani?
Sijui bwana, mimi sijui. Hii sio sawa. Walichofanya ni kwamba huyu walichofanya hii sio sawa kabisa. Bodi wa ligi nawasifia kila siku ama nawasifia, ila kwa hili siwasifii. Mimi waga yuko nyoka, mimi nitasema, ukipinda nasema. Ndio maana mimi jina langu ni mchungaji, maana ni msema ukweli. Yaani kumpiga Diarra mechi 3 kwa matokeo aliyofanya sio sawa. Wangeacha tu. Wangeacha tu iendelee basi. Saizi yake ilikuwa ni mechi 6 na milioni 9. Unajua maana dola la kati? Ngoja kwanza, unajua maana yake?
Na umetaja hapo kwamba umeniuliza hiyo maana. Nilikuwa nakuja huko kwa maana yangu kuna ndo nilikuwa nasema kuna mtu mwingine hajui chochote.
Nasema hivi, unajua maana yake? Sasa nikueleze.
Maana yake nini?
Zamani Nyoso sasa, zamani hiyo. Zamani aliamua kufanya tukio kama lile, alikula miezi 6.
Juma Nyoso.
Kama unakumbuka. Miezi mingapi? Miezi 6. Si umeelewa? Tena hizi kamati bado hazijaanza hizo, miezi 6. Kamati zina weledi, unamwacha mtu mechi 3. So angeacha tu aendelee tu. Wangeacha tu aendelee. Diarra anajiona mfalme yeye kwenye soka yetu, lolote analofanya yeye aguswi. Siku ile goli la Simba, wanafunga goli zile zuri la Simba, anaenda anamfokea mwamuzi pale. Mpaka anamsogelea usoni hapa. Mwamuzi alichofanya yeye anarudi nyuma tu. Ila mwamuzi wa siku hizi nao si wakoje. Yaani mimi ndo mimi. Kwanza kabla hajafika tu, nampa kwanza ya njano wakati yuko njiani. Akisogea nampa nyekundu. Kiongozi wake akisogea nampa nyingine. Kama yule jamaa alichezesha mechi ile ya nani? Yule jamaa sio wapi alichezesha mechi ile. Alipoona mechi imeisha akamfuata. Ile mechi kwa Farabati na National. Alinipa raha sana ile. Game imeisha akatoa kadi nyekundu akabaki nayo hapo. Kama imeshikilia hivi.
Umeongelea adhabu ya Diarra, tuje adhabu ya pili. Muamuzi kwenye mchezo huo, muamuzi wakati ambaye alikuwa anasimamia huo mchezo ameshushwa daraja, na taarifa imeeleza kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema, kutafsiri sheria, hasa pale kushindwa kumwadhibu. Taarifa inaeleza kwa kushindwa kumwadhibu Djigui Diarra.
Sasa angalia, hao wengine wanafungua miezi 6 wanaendelea.
Huyu ameshushwa daraja,
Huyu kashushwa daraja. Maana yake alifanya blanda kubwa kuliko unavyofikiria. Alishindwa kutoa kadi nyekundu kumpa Diarra.
lakini pale alionyesha ameshika mkononi,
Sasa kwenda story sasa, anamwekea nani?
si ndio?
Ndio sasa yeye sikamlinda. Yeye sasa ndo akashushwa daraja sasa. Umeona hivyo kwa mtu ajabu yule. Kamlinda Diarra afu Diarra ndio huyo. Kabaki kwenye ligi, kapigwa mechi 3 za kawaida tu, yani za kawaida mno kama kufungiwa tu. Alafu wewe uliomtetea sasa umeshushwa daraja. Sasa una akili kweli wewe? Kama yule jamaa alikata goli la Simba miezi 6. Ni wewe tu. Fuata sheria. Ndio maana nakwambia siku moja wanipe mechi moja niwachezeshe, wanionyeshe mfano maana kuchezesha kutafsiri sheria hizi. Yule bwana anakusogelea, yani ile Diarra anasogea tu nampa njano ile ya fasta fasta ile kutoa wenge. Hajakaa vizuri nampa nyekundu. Alafu Ripoti unaipeleka kwamba huyu mtu anataka kunipiga. Nyekundu. Sasa kashikilia kadi nyekundu hataki kumpa.
Nilikuwa naongea na Silva hapa, anaeleza sababu za yule mwamuzi kutokutoa ile redi. Anasema Djigui Diarra baada ya kutoka golini alimfuata mwamuzi kwenda kumuelekeza kwamba wakati mimi nachezewa madhambi pale golini kwangu wewe hukuona. Kwa hiyo mwamuzi alishindwa kumpa Diarra ile redi kwa sababu alielewa malalamiko ya Djigui Diarra.
Sasa kwa nini kashushwa daraja? Yaani kwamba kashindwa kutafsiri sheria. Sasa wewe mwamuzi hakuruhusiwi kuguswa. Kumfokea mwamuzi kwanza hairuhusiwi. Mimi nakupa mfano wewe kuona mechi ya Farabat na National labda wewe kuiona. Baada ile pambano, kwa sababu ilikuwa la kukata na shoka, baada ya kumaliza ile mechi, yeye mechi ilipomaliza tu pale akatoa kadi nyekundu kabaki nayo.
Haya, alikuwa ameshika mkononi.
Simeelewa?
Anamsubiri atakayekuja.
Yoyote atakayesogea. Sasa waamuzi nataka vile ili waamuzi waheshimiwe. Kiongozi akifuata red, akifuata huyu red, unatoa red, yaani kama nyanya vile unazitoa zile. Wenyewe mbona hakuna aliyesogea? Eti mwamuzi katoa, eti Diarra anamwambia hivi mpaka anamfanyia hivi. Mimi ningekuwa mimi ningemtoboa mpaka macho.
Kwani alimsukuma? Kwani alimsukuma?
Angemtoboa macho. Kamsukuma, anamfokea, anamfanyia hivi. Kwanza mimi nakwambia hivi, wakati yuko njiani hewani, nampa ya njano ila kumkata wengi hajakaa vizuri. Akisimama sasa namba red sasa. Ndio maana ameshushwa daraja. Walichofanya kumshusha daraja iko sahihi. Ila Diarra adhabu aliyompa sio sahihi. Ila huyo aliyemshusha daraja wamemshusha sahihi. Ila Diarra kumpa sababu nani sahihi. Tukio kubwa kama lile ambalo limesababisha mpaka coach nani mwamuzi anashushwa daraja, eti alipewa adhabu kapewa mechi 3. Ambayo kutoa adhabu eti kashushwa daraja. So angemwacha hata mwamuzi watu aendelee hata miezi 3 wamfungie. Basi. Maana yake kosa lilikuwa kubwa, uzembe umekuja hawa 72 ama 72. Kwa nini wasingemfungia miezi 6?
Swali lako kwa kamati ya saa 72.
Kwa nini wasingemfungia Masako? Kwa sababu kosa alilofanya alistahili mechi 3. Ndio maana kaenda mbali nikamwambia yeye na mwalimu kosa sawa ambalo fungue mechi 3. Yule ana makosa haya mazito. Kwanza la kutusi watu, pale tafsiri kwamba aliwatusi waandishi wa habari. Pale na tafsiri alitusi umma. Ile sheria ya umma ile. Pili, kumzonga mwamuzi kutaka kumpiga mpaka akaamuliwa na watu karibu 6. Bado anataka kwenda kumpiga. Eti leo unamwambia miezi 3.
Nimeona Engineer Hersi ilibidi ashuke jukwaani kuja
Akaenda kumgombelezea kwa sababu injinia ni mstaarabu. Katika watu ambao ni wastaarabu viongozi yule mmoja wapo, naye ni mstaarabu sana yule bwana. Bado hujanielewa. Katika nchi hii kuna viongozi wastaarabu. Yule naye ni mstaarabu sana. Sijui tabia zingine huko, lakini mimi ninavyomjuaga hakuna kiongozi ambaye ni mstaarabu kama injinia. Kwanza sijui kama kuna mtu kagombana naye yule bwana. Sidhani. Ni mtu mstaarabu sana injinia. Mpaka akashuka akawa anamshika jamaa, anatokea hapa kwenye kwapa hapa. Yaani bosi wako anakuambia tulia, hutaki, anatokea kwenye kwapa hapa, anatokea hapa. Bado anataka kurudi kupigana. Hasira gani ambazo haziishi? Yaani injinia akashuka kwenye jukwaa, kamshika hivi tulia, anatokea humu. Yaani kuna saa akatokea kwenye miguu. Anapita kwenye miguu. Injinia ambaza nyamaza, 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 nani huyu? Usifanye vurugu. Sio hapo eti anapewa miezi 3 eti, mechi 3. Hii sijui labda inawezekana anatoa nusu nusu. Wametoa nyingine watatoa kesho. Nisimalize maneno. Inawezekana leo wametoa mechi 3, kesho watatoa nyingine. Kwa sababu kama maneno kesho wakamaliza. Inawezekana bado hawajamaliza.
Bana, tumalize kabla sijaondoka hapa. Bana nyinyi bana mashabiki wa Simba ni mnaonekana kukithiri kwenye vitendo vya utovu wa nidhamu. Maanake ndo comment zinasema hivyo. Tunapozungumza klabu yenu ama klabu yako wewe mchungaji, faini ya milioni 10.
Wewe tuende kwa kifupi tu, si mechi na pamba. Sasa pale kuna watu wengine wanatoka Sengerema, wengine wanatoka Geita waje kuiona Simba. Kwa hiyo lazima warushe makopo. Kwa hiyo ile sio kusema watu ni watu wa Simba, ile ni washabiki. Sema mchezo ulikuwa kwetu, lakini mashabiki, kuna mashabiki wengine hawana ustaarabu ndio waamua kufanya vitu kama vile. Lakini usiseme mashabiki wa Simba. Inawezekana ni washabiki ambao ni wa Yanga. Unajua kwa sababu ni mjumuiko wa watu wengi. Kama kurusha nani makopo. Kwani mnakimbilia Simba Simba? Kwani timu zingine hamna?
Ule mchezo mashabiki waliingia tofauti tofauti.
Sasa ndio hiyo sasa wanafanya mchezo ambao sio wa kwako, unaufanya vurugu ili waonekane wao wabaya. Sasa si mipango tu. Kila kitu Simba Simba Simba. Yaani kitu kibaya Simba Simba. Hii swala la Diarra hili ingebidi ingekuwa Simba hapa. Kipa wetu tungemsahau mpaka msimu unaisha. Yeye ingebidi tusajili upya. Sasa bahati mbaya sio Simba, ni Yanga. Yanga unaona mechi 3 tu. Mechi 3 kama mtu hajafungiwa tu.
Sasa Yanga ukisema hivyo mimi ndo nauliza Yanga kina nani wao?
Sasa mimi unaniuliza mimi? Yanga ndio tabia zao, ndio mipango yao wanaofanyaga. Watajua wenyewe na Mungu wao.
Yanga kwani wapo? Kwani kwenye kutoa adhabu wapo? Wewe utaona kwenye matokeo tu bwana. Sasa sisi tunalia na vingi ndugu yangu, nikivitaja hapa mwandishi wa habari utalia kama siku ile ulivyolia.
Tutajie.
Usio kalia kama siku ile nakwambia nakusihi usio kalia.
Hapana, tuendelee kuzungumza.
Kwa sababu uko kutoa machozi. Yule jamaa alikataa ile goli la Simba yule, linesman. Sasa alikuwa mkavu kabisa. Kamsogelea hapa. Anaitwa Kachui, si Kachui yule, kamsogelea bwana.
Nasoro Mwinchui.
Bwana goli mwenzangu, anakuambia mimi naona sio goli. Akamwambia bwana goli. Akagoma kabisa. Sasa ile goli wakatalie Yanga, afu anahitaji ushindi, afu yule ndo akatae yule linesman. Moja kutoka uwanjani, pili kutochezesha jumla. Lakini angalia adhabu yake ilivyofanyika yeye. Kafungiwa si miezi 3. Hakushushwa daraja. Umeelewa? Goli la maamuzi la kuwapa pointi 3 mtu akushushwa daraja. Mtu leo hii kashindwa kutoa tu kadi, kapigwa miezi 3. Kashushwa daraja. Lazima nani? Referee. Bado hujanielewa. Tunaenda usiseme tuende kidogo kidogo. Aliyesababisha Simba isipate pointi 3 ambayo bodi ya ligi nayo ilikuja, bodi ya ligi ija kukiri kwamba goli kwa halali. Amefungiwa tu. Aliyekataa kutoa kadi kumpa Diarra kashushwa daraja. Umeona sasa vitu vile tofauti hapo? Ndio nakueleza hayo. Mwalimu kafungua mechi 3, kosa lake la kawaida sana. Aliyepigana na mwamuzi na kutoa kidole cha kati kapigwa adhabu sawa na mwalimu mechi 3. Sasa unaona vitu tofauti. Mimi nakueleza vitu, unaona vitu tofauti hapo. Kwa kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo sio fair. Sio fair. Goli letu lile mpaka leo wana Simba liko moyoni goli lao, pointi zao zile 3. Yule bwana kafungiwa na akushushwa daraja. Kwa nini sasa maamuzi ya watu mtu kaumiza watu wengi, kwa nini asishushwe daraja? Kosa la kidole cha kati na kosa la kupiga maamuzi ambayo ni hatari, eti ndo kosa ambalo linasababisha mtu ashushwe daraja. Hii mbona haijakaa sawa? Simba tunaonewa na mengi. Kwanza watu usitukumbushe ukaanza kulia kama kipindi kile, sio kalia. Tambwe amekufunga goli la mkono. Wewe ulikuwepo hiyo.
Hamisi Jocelyn Tambwe, meneja wa Singida Black Star kwa sasa hivi.
Goli la mkono limefungwa ndanda. Na masaa 72 kwa mbele ni goli.
Ile mechi ya nani na Ibrabaka ilikuwa wapi?
Baka akaja akafunga goli la mkono tena.
Ilikuwa wapi? Mbeya eh?
Sio kwa na Prison, sio kwa na nani, akafunga goli la mkono. Na likahesabiwa goli. Acha hilo. Acha nakumbusha sasa mtoto wa makaburi sasa hapo. Kafua makaburi hapo. Goli la mkono ambalo alifunga Baka likaruhusiwa ni goli. Yanga mpira umewe kutoka nje ya chaki, ukaingizwa ndani na Yanga akaenda kupata goli. Wewe unaikumbuka hiyo mechi? Nitafufua mengo za kulia hapo. Ndio maana kasema nikuache sasa, unaona machozi yatakutoka. Hiyo ndio nakueleza hali halisi jinsi ilivyo. Hii adhabu iliyotoa Diarra sio sahihi. Alistahili afungiwe miezi 6 na hiyo milioni ngapi hiyo? Yaani ligi hii inaisha sicheze. Hata kesho si atarudia tena. Si mechi 3 tu. Hiyo mechi inayofuata si atakuwepo.
Atakosekana mechi na Prison, atakosekana mechi na Pamba Jiji na mechi ya CRDB Federation dhidi ya TMA.
Basi. Mechi 3 tu. Makosa yaliyofanya hao.
Mechi yenu atakuwepo.
Maybe sijasema mechi yetu hata awepo. Mimi nachosema kwamba walichofanya bodi ya ligi kutomfungia miezi 6 ni makosa sana. Na haya mambo haya kama ndo hivi, haya mambo yatajirudia sana. Yanga kiboko. Nimeonyesha mikono. Diarra mechi 3 kwa matukio yale. Sina swali. Na hii ni aibu tu kwa sababu watu wamesema.
Bana,
Isingekuwa aibu hii asingefungiwa. Narudia tena. Refari aliyesababisha kutompa kadi Diarra kashushwa daraja. Kashushwa daraja. Aliyefanya tukio la kufa mwaka na vyombo vya habari vyote vimeripoti kutaka kupigana kupiga mwamuzi, kafungua mechi 3. Sasa ndio utajaza mwenyewe hapo. Hiyo ndio hali halisi ya mchezo wetu. Leo sija kuzungumza maneno.
Rudia.
Nasema hivi, narudia mara ya mwisho. Aliye sababisha kutotafsiri sheria 17 za soka akashindwa kutoa kadi ya kumwadhibu Diarra kashushwa daraja. Si ndivyo? Aliyetoa dole la kati, si umeelewa? Dole la kati na kutaka kumpiga mwamuzi Kafungua mechi tatu. Si tumalizie hivyo sasa, tutafanya nini? Mechi tatu zimefungiwa basi, mchezo umeisha.
Labda kuna wanasemaga makosa huwa yanatofautiana uzito.
Inawezekana labda ile la dole la kati la kawaida, lile la kawaida mno. Kumpiga mwamuzi sio issue. Ndio hivyo. Sababu inawezekana kosa lake likafanana sawa na mwalimu aliyefungua mechi hii. Haiwezekani. Hili ndio basi tena. Siku tunaishia kulia.
Bana sawa. Sasa tumalize. Zungumza kama mdau wa soka.
La kuzungumza maombi kesho kwa ajili ya wachezaji watatu wa Simba. Wachezaji watano wa Simba kama tuliowataja. Libasse kesho tunamuombea Ijumaa na Jumamosi kuamkia Jumapili. Libasse. Hiyo ndio habari ya mjini hiyo. Dirok ndani ya maombi. Sio umeelewa? Oura ndani ya maombi. Kibabage ndani ya maombi. Sio umenisoma mpaka hapo? Na Innocent
Loemba.
Yeah. Wale tunawaombea kesho Jumapili tunaweka kwenye madhabahu ili wasipate injury tena. Hata unywele huu mmoja huu hautajikunja kwa wale watu. Narudia tena. Maombi yanaanza kesho kwa ajili ya watu watano tu ambao hao dalili zinaonyesha wanataka kuumizwa muda wote. Sasa sisi tunaweka chini ya madhabahu kama kipindi kile tumeweka chini ya madhabahu kipindi kile wachezaji wa kina nani? Wachezaji wa Simba Sports Club au kipindi cha kocha leo ondoka huyo. Yeah. Wachezaji watano tuweka chini ya madhabahu mpaka wakaenda finali kombe la shirikisho. Safari tunawaombea tena asiumie hata huyu mmoja, baada dalili tushaziona. No, na wale bata sana na maombi tutaendelea nao sana. Wacha wale starehe na maombi tutaendelea nao sana. Tunafunga kuanzia leo jioni mpaka Jumapili asubuhi. Hiyo ndio habari tutakayoenda nayo.
Bana mimi nimeondoka.
Na hii habari bwana, hii ni muhimu sana hii. Nisikize kwa makini. Hii habari ni muhimu sana. Tunaenda kuombea wachezaji wetu watano. Atakiwa tayari ataanza maombi leo usiku mpaka Jumapili. Wachezaji watano wasije kuguswa na injury yoyote. Maana dalili tushaziona. Ili tukichukua ubingwa tuchukue ubingwa mtu asiwe akiwa sio mgonjwa, asiwe injury, kwa sababu ubingwa mwaka huu ni wa kwetu. Na hakuna mtu akutuzuia.
Bana, kabla sijaondoka tumalizane na mpaka sasa una taarifa gani kuhusu Jonathan Sowah bwana? Tuwe tukamsahau bwana.
Hiyo swali kwa uongozi. Uongozi wenyewe ndio wamesijua wenyewe. Hilo siwezi kuzungumzia. Iliko chini ya uongozi.
Yaani huna taarifa yoyote?
Hilo sina taarifa yoyote. No comment. No.
Taarifa unazo lakini no comment.
No comment. Issue nzima ndio hiyo, watu watano wa kufanya maombi kuwaombea wasije wakaumia wakazurika wakapata injury yoyote.
Bwana
Mungu aibariki Simba Sports Club. Mungu awabariki wachezaji wote wa Simba. Mungu waepushe na balaa, uwaepushe na nuksi, uwaepushe na vikwazo. Wachezaji wote wa Simba hata mmoja asipate injury, kuanzia kipa mpaka namba 11 mpaka reserve wote, kama Simba ilivyokuwa moja sasa hivi. Mungu endelea kuibariki Simba, umoja wao uendelee. Simba nguvu moja. Mungu ibariki Simba Sports Club. Amen.